Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kwelikweli hapa kwa Zari Boss Lady. Taarifa yake kuwa imepostiwa hapa na Millard Ayo kwamba bwana Zari alipokuja kusaini mkataba mpya na kampuni ya Softcare kama barozi, alikwenda pia Muhimbili na kutoa msaada wa milioni 35 ambapo alikuwa ameshirikiana na kampuni hiyo ya Softcare. So timu Zari the Boss Lady wakaanza kucheka kwamba Zari yeye ametoa mapesa mengi kwelikweli, lakini Hamisa alikwenda na bwana wake na akatoa milioni 1, kitu ambacho watu wanasema eti ni aibu, lakini wengine wanasema sio kweli. Kila ambacho mtu anakitoa kama msaada hakitakiwi kubezwa wala hakitakiwi kuonwa kidogo, kwa sababu msaada haga si mashindano, sadaka waga si mashindano. Lakini timu Hamisa pia wanasema Zari mwenyewe pia hajatoa hata senti 5 hapo kwenye hiyo pesa ambayo ameweza kukabidhi pale Muhimbili, bali pesa yote imetolewa na kampuni ya Softcare, lakini yule ambaye wanamcheka yeye alitoa mfukoni mwake. Kwa hiyo mabishano ni makubwa, ubishano ni mkubwa kati timu Hamisa pamoja na timu Zari the Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba tunamshukuru sana mama, bila yeye Zari asingetoa huu msaada. Huyu akaja akasema safi sana the Boss Lady, sio hawa Kajala na mwanaye na yule Mobeto, kazi kuuza tu. Huyu akaja akasema pia kwamba mchukue nafasi hii kumshukuru Mama Samia Hassan kwa kudumisha ushirikiano mwema na watu. Yakaja akasema muwe mnaelewa basi, sio mnakurupuka tu, pesa sio za Zari Boss Lady. Zari yeye amewakilisha tu kama balozi wa hiyo kampuni. Anasema so pesa ni za hiyo kampuni, wabongo wengi vichwa maji matupu. Huyu akaja akasema kwamba bora wewe umewaelewesha. Kwa sababu kwamba nawashangaa sana wanakomaa kusema eti oh, ni msanii gani hapa Bongo ameweza kutoa kiasi hicho cha pesa, bila kujua kuwa Zari ni balozi tu wa hiyo kampuni. Wote waliozani kuwa hizo pesa anatoa Zari makalio yao. Kwa sababu kwamba rafu wanaongea eti Hamisa katoa milioni 1, ila hawaongelei milioni 15 aliyofanya ukarabati wa mgahawa kule kule hospitali, na ni pesa yake sio ya kampuni kama alizotoa Zari. Kwa sababu kwamba bado kuna kupongezwa kwa Zari Boss Lady, maana hata hivyo yeye huamua na hushawishi juu ya kutoa misaada kwa jamii. Chuki zenu bado hazifanyi kwamba chuki zenu bado hazifanyi kazi kwamba chuki zenu bado hazifanyi kazi kubwa Zari. Ana maana gani huyo? Lakini hapa nadhani alikuwa anamaanisha huku mwanzoni kwamba Zari pia bado anastahili tu kupongezwa kwa sababu yeye pia waga anahamasisha sana suala zima la makampuni ambao wanafanya nao kazi kuweza kutoa misaada kwa jamii. Yakaja akasema kwamba bado kuna kupongezwa kwa Zari, amerudia comment kwa sababu kwamba uko sahihi kabisa mkuu, wengi sukuma twende, yani kila kitu ni zero. Yakaja akasema hahaha, milioni 35 kapewa na kampuni, huyo hana uwezo wa kupeleka hiyo zawadi. Yakaja akasema kwa nini Bongo akili zenu ya most into, kwamba you are most into negativity. Upo hapa kumwataki mtu lakini wewe hadi kufikia hapo ukihesabu misaada uliosaidia hata ndugu zako hata milioni 1 ufikishi. Yakaja akasema ila story bado inasema kampuni ndo imetoa somo. Ndo imetoa soma tena vizuri, Zari amewakilisha kama balozi tu. Yakaja akasema leta basi na wewe kampuni yako ndugu yetu, ili tuweze tukushukuru, isaidie familia zetu. Kwa sababu kwamba huyu sasa ndo alitakiwa awe shemeji wa taifa. Yakaja akasema Hamisa alishatengeneza wodi na kantin. Haya, aliyeiga ni nani hapo? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kiukweli mimi napenda, anasema nyie mwambieni Dr. Janabi ale. Ana maana gani huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba nimependa kiukweli Zari anavyojitoa kwa jamii. Huyu akaja akasema sio yeye bali ni kampuni ya Softcare ndio imefanya hayo mambo. So hapa ni mabishano kati ya nani katoa nani Kati ya kampuni pamoja na Zari, vipi kuhusiana na Hamisa Mobetto pia? Unaona bwana, yeye akaja akasema sasa kwamba kwa hiyo kwa akili yako, anasema hiyo pesa kaitoa Zari, Softcare ndo wametoa hiyo pesa. Zari hapo anafanya branding tu, hakuna kitu. Bora huyo wa milioni 1 cause alitoa mfukoni mwake. Haya, wewe unayemsema alitoa milioni 1, hebu tuambie wewe umetoa shilingi ngapi Shuba Mate? Yakaja akasema kwamba sio ya kampuni ila alitoa mfukoni mwake. Yakaja akasema kwamba kwani ile milioni 15 hukuiona au unajizimisha data? Yakaja akasema we naye kampuni aliyotoa msaada huioni, acha roho mbaya. Yakaja akasema kwamba hayo ni majalia, kwamba hayo ni majaliwa na wewe si ukatoe domo tu. Yakaja akasema kama una upendo upeleke Uganda, kama ana upendo apeleke Uganda, ndo wana njaa kwelikweli mpaka kwenye kope. Yakaja akasema bora wa milioni 1 kuliko kutotoa kabisa. Anasema kumbuka kuna Softcare, tusiwakatishe tamaa, wanatia kwa uwezo wao. Ndio maana kuna mtoto anaenda shule hata chai hakunywa, na kuna mlie mchanganya analipwa posho ya milioni. Huyo mwingine pia akaja anasema kwamba ndio maana kuna mtoto anaenda shule hata chai hakunywa, na kuna mlie mchagua okay, analipwa posho ya mamilioni. Yakaja akasema kwamba na yeye akifikia umri kama wazazi Boss Lady atatoa kama alizotoa Zari. Kwamba bwana eti Hamisa akifikia umri kama wazazi Boss Lady atatoa pia pesa nyingi kama ambazo Zari katoa. Yakaja akasema kwamba hakutoa yeye bali ni Softcare ndo ametoa hizo pesa. Yakaja akasema pia kwamba wewe umeshatoa hata shilingi 50. Yakaja akasema kwamba wewe ulikabidhi shilingi ngapi?